Ni Central.
Central. Sokha Central. Ukhuba ikura lishi?
Menya khubira Suliano.
Solio. Inamba yesimu unayo?
Fanya hivi nikukanyaga. Utasikia vizuri. Ha?
Sometimes inabidi utumie hata uongo.
Teremke tutapiga nduru.
Siwache hizi zifanye zikikaa kwanza.
Sawa. Wacha wamalize registration tuanze, tunataka tu kumaliza haraka haraka.
Wengine wakikaranga hata unakaranga.
Merry Christmas, uoshe vyombo. Asante.
Barikiwe. Tembea huko Eldoret.
Nyambu. Packing bags. Bags za kupack, za kubebea.
Laura Amboso Ikutwa. Mimi ni mama mjane, natoka Shinyalu sub county. Kwa saa hii ni miaka 10 nikiwa mjane. Maisha ya ujane ni maisha magumu, kwa sababu wakati unafiwa ni wengi wanakuambia tutakusaidia, usife roho, ni hali ya Mwenyezi Mungu, jiweke kwa maombi, tutakusaidia hata watoto, usijali, watoto watasoma, watakula. Lakini ni siku hiyo tu, wakikuacha pale kwa boma, wanakuacha hapo na wanaenda. Hata wanasiasa huwa wanakuja, wanakuambia, "Tutasomesha watoto, tutakupea bursary." Lakini siku hiyo ikifika, hata ukiwatembelea wanakuambia, "Mama, watu walikuwa wengi, sasa we jaribu mwaka ingine." Tuko na shida kwa hii maisha ya ujane, tuko na watoto. Kama saa hii, hii Christmas, sasa wengi wako na Christmas, wengi wanapigia watu wao simu, lakini wewe unakaa pale, huna mtu wa kupigia simu. Watoto wanakuangalia tu, unawaambia watoto, "Tutaenda tu kanisa, tukirudi nyumbani, bora uhai."
Naitwa Esther Nyambura, natoka hapa Shibuye, lakini kwetu ni huko Central. Mimi niko mama mjane, nimeachia watoto wanne, nasumbukana nao watoto sana. Hata kusomesha ni ngumu sana. Nimefurahi sana.
Jina mi naitwa Peris Mkanjala. Mi ni CEO ya hii lobby group yenye imekuja hapa leo, inaitwa Smart Ladies for Mudavadi. Hii ni lobby group, a political lobby group, but sisi tunafanyaga charity work on behalf of our party leader, Honorable Musalia Mudavadi. Leo tumekuja hapa Shinyalu kutembelea wajane, tumewaletea Christmas courtesy ya Dr. Anthony Lung'aho mwenye amejitolea kusponsor hii activity ya leo, na tunamshukuru sana. Leo tume meet at least over 50 widows, tumewapatia chakula, tumewapatia mchele, sukari, unga ya chapati, mafuta, ili kuwa encourage. Na tunaambia watu in the society, mkuwe mnafikiria hawa watu wenye hawana. Juzi tulikuwa Smart Ladies for Mudavadi, walikuwa Uasin Gishu na waka have a fun time na nini, tuliwafanyia party orphans. Leo tukaamua kukuja hapa Shinyalu kufanyia party wajane.
Naitwa Trufena Asembo.
Mimi ni treasurer wa Smart Ladies na pia mimi ni National Youth Coordinator wa chama cha Amani National Congress. Na hao watu ni watu wenye society inafaa kuwa inawaangalia sana, kwa sababu mtu akiachwa na mzee ni kama umeachwa na kila mtu. Lakini sisi kama Smart Ladies tumeona ya kwamba hao watu ni wamama wetu, ni dada zetu, na siku hizi unapata mjane mwenye ni mchanga kabisa na watoto wadogo sana, mpaka inakuwa shida hata yeye mwenyewe kuraise hao watoto. So far tumetembea Mombasa, tumetembea Kilifi, tumeenda nini, tuko hapa Kakamega. Tukitoka hapa hatutaki kufanya hii kitu ikae ni kama tuna target watu wachache. Hii kitu ni national world. Next time mkitusikia Smart Ladies tutakuwa kule Mandera, kule Garissa na kule Isiolo. Wale wamama wajane ambao wako huko wajue ya kwamba pia Smart Ladies tunajua ya kwamba wako pale na wanahitaji msaada wetu.
Season, we have a target of a million widows. We wanted to reach over a million widows, people living, vulnerable people in the society. So far tumefanya activity hapa ni Shinyalu. Tuko na team yenye wamekuwa Mombasa wamefanya activity, iko wenye wako Nyanza pia wanafanya activity. So far in general at least tumefiki at least 20,000 widows, but our target is at least a million widows by the end of this festive season tukiwa tumewapatia sherehe.
Kwa majina mimi naitwa Helimina Mwimali Lung'ao, na nina furaha sana kwa siku ya leo ambapo tunaenda sikukuu, na sana sana kuna wamama wajane ambao huwa hawajiwezi. Ndiposa nikaona ni vizuri sana tusherekee nao, niwatafutie angalau kikombe ya chai nawe wapate kuburudika mnamo tarehe 25. Na sio eti nimeanzia tu hapa, nataka nijaribu niwezavyo, nitembee Shinyalu kote, nijaribu kupatana na wamama wajane na hata wazee ambao walifiliwa na wake wao.